Husda, hasadi maana yake tamanni zawalu ni'ma anil ghair, ni kutamani neema fulani alionayo ndugu yako imuondoke, hata kama hutoipata, lakini wewe nafsi yako inatamani kwamba naye asipate. Unaumia kwa nini amepata hicho alichokipata, iwe ni mali, iwe ni siha, iwe ni kazi, iwe chochote kitakachokuwa katika neema za Allah, wewe unaumwa kwa nini amepata neema hiyo. Hii ndiyo hasad. Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullah katika kitabu chake Badai'ul Fawaid anasema aslul hasad huwa bughdhu ni'mati llahi 'ala al-mahsud. Asli ya gonjwa la husda ni kuchukia neema ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyompa mtu huyu ambaye wewe unamhusudu. Na gonjwa hili ndugu zangu limethibiti katika Qur'ani na katika Sunna kwamba lipo. Anaweza mtu hata kama ni muumini akaugua gonjwa hili, na ni gonjwa hatari. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuthibitisha gonjwa hili akasema al-ainu haqqun, kijicho, hasadi ni jambo la haki, lipo. Walau kana shay'un sabiqul qadar, na kama kungelikuwa na kitu ambacho kinaitangulia qadari, basi sabaqatil ain, jicho baya la husda lingeitangulia qadari. Hizi ni baadhi ya dalili zinazothibitisha uwepo wa gonjwa hili, lakini sababu yake ni nini? Madhara ya hasad. Gonjwa hili ndugu zangu, inawezekana mtu akawa nalo na asihisi kwamba madhara makubwa yanampata yeye, lakini wallahi madhara ya hasadi ni makubwa kwa huyu mwenye gonjwa hili kuliko kwa wale ambao wanaokusudia kwa mabaya. Kwa nini? Kwa sababu anaishi daima moto unawaka ndani ya moyo wake, hana amani, hana utulivu. Akimuona fulani ameneemeka, nafsi inamuuma, lakini haya maumivu hayatobadilisha chochote katika mpango wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio anasema Muawiya radhiyallahu anhu wa ardah, laisa min khisali sharri a'dalu min alhasad. Asema katika mambo ya shari hakuna jambo ambalo ni adilifu kuliko hasad. Yaktulu alhasida qabla an yasila ila almahsud, kwa sababu hasadi inammaliza hasidi kwanza kabla haijamuendea huyo ambaye amekusudiwa kufanyiwa hasad. Hasidi ndugu zangu ni mpinzani wa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Methibiti Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema thalathatun la yastajibu Allahu du'aahum, watu wa namna tatu Allah subhanahu wa ta'ala la yastajibu du'aahum, hapokei maombi yao, dua zao hazikubaliwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kwanza akilul haram, mwenye kula haramu. Ndugu zangu, tuchunguze riziki zetu. Masala sio umepata, umepataje? Katika mambo yanazuia kukubaliwa dua zetu tunazomuomba Allah subhanahu wa ta'ala ni swala zima la kutokujali umekula vipi, amin halalin am min haram. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kula haramu. Wa mukhbiril ghiba, na kuna watu leo hii maisha yao ni utesi, ni fitna, ni kusengenya, ndio maisha yao mpaka wanajulikana hivyo. Hili nalo ni gonjwa jengine, lakini moja ya athari zake mbaya ni kutokukubaliwa dua yako. Wa man kana fi qalbihi ghillun au hasadun lilmuslimin, na mtu anayeishi ana vifundo, ana chuki, ana husda kwa Waislamu wenzake, dua yake haikubaliwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika madhara ya hasad, al-adha wat-ta'addi ala al-muslimin, ni maudhi na kuchupa mipaka katika haki za Waislamu wenzako. Allah subhanahu wa ta'ala Amekataza jambo hili pale aliposema katika surati Al-Ahzab, walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Na wale ambao wanawaudhi waumini wanaume na waumini wanawake pasi na kosa lolote ambalo wamelifanya. Huyu ambaye anamhusudu mtu kwa sababu ya neema fulani aliyopewa na Allah, Allah ndio kamkadiria. Wewe unaumia mpaka inapelekea kumuumiza ndugu yako. Na madhara mengine ndugu zangu ya hasad ambayo ni ya kijamii, manake hii haya tuliyotaja ni ya mtu mmoja mmoja, lakini kuna madhara ambayo yanaenea katika jamii kwa ujumla. Hasadi ndugu zangu ni sababu ya farqa na kuparaganyika katika mujtamaa. Hasadi inapandikiza vifundo na chuki. Katika maneno ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika mambo ameyatahadharisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema dabba ilaikum daul umami qablakum, limekutambalieni nyinyi ummati wangu gonjwa baya la nyumati zilizokuwa kabla yenu. Mtume anasema limetambaa, manake limeenea. La yaslamu minhu illa man rahima Allah, ni wachache wanaosalimika waliorehemewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akasema alhasadu walbaghdha, gonjwa lenyewe ni husda na kuchukiana, kuwekeana vifundo. Kisha Mtume akalisifu gonjwa hili akasema hiya alhaliqa, gonjwa hili lina tabia ya kunyoa. Linanyoa nini? Akasema la aqulu tahliqu sha'r, gonjwa hili halinyoi nywele za mtu. Tayib, madha tahliq? Walakin tahliqu din, gonjwa hili linanyoa dini ya mtu, anabaki mtupu. Akaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake Allah subhanahu wa ta'ala, la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamtoiona pepo, hamtoingia peponi mpaka muwe ni waumini wa kweli. Na muumini wa kweli hana sifa ya kumhusudu muumini mwenzie kwa neema aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hamuingii peponi mpaka muwe waumini wa kweli. Wala tu'minu hatta tahabu, na wala hamtoipata imani mpaka mfike katika daraja ya kupendana. Tupendane kwa misingi ya dini. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatueleza baadhi ya mambo ambayo tukiyafanya tutapendana. Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Je, nisikufahamisheni jambo ambalo kama mtalifanya mtakuwa ni wenye kupendana? Afshu salama bainakum, toleaneni salamu zinazotoka moyoni, sio zinazotoka mdomoni, lakini ndani ya moyo umebeba vifundo. Hii ibada ya kusalimiana ndugu zangu kwa maamkizi ya Kiislamu ni miongoni mwa sababu zinajenga mapenzi, na mapenzi yakipatikana baina yetu imani zetu zinakaa sawa sawa, na imani zikikaa sawa sawa ni sababu ya kuingia katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hasadi hii hatari yake ya kijamii, tazama ndugu zake Yusuf alayhi salatu wassalam walipofika pahala kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyotusimulia, wakamhusudu ndugu yao. Kumbe hasad haina mipaka. Hata ndugu, naam, anaweza kuwa mtu ni rafiki yako lakini anakuhusudu. Anaweza kuwa ni ndugu yako lakini anakuhusudu. Hawa ndugu zake Yusuf, kama Allah anavyotusimulia ndani ya Qur'an, hasadi ilipowajaa, Allah yahki anhum, ananukuu maneno yao walioyazungumza, La Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba. Inakuwaje Yusufu na ndugu yake wanapendwa zaidi hali ya kuwa sisi ni wengi? Inna abana la fi dalalin mubin. Shetani akawaletea fikra, sasa tufanye nini? Uqtulu Yusuf. Hakuna mambo fulani ameyafanya labda ili apendwe. La. Uqtulu Yusufa au itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum. Muweni huyu Yusuf, au kama sikumuua basi tukamtupe ardhi ya mbali, baba hatomuona tena, macho yake yakitazama atatuona sisi. Khalas. Kaanna sailan yasal, na hili litakuwaje kosa hili mbele ya Allah? Watakunu min ba'dihi qauman salihin, tutatubu, Allah atatusamehe. Angalia hasad, natija ikawa ni kumtoa Yusuf katika macho ya baba yake. Hawakujali mzee ataumia kiasi gani. Miaka mingi Yusuf alayhi salatu wassalam akawekwa mbali na mzazi wake. Hii ni athari miongoni mwa athari za hasadi katika jamii. Lakini ndugu zangu katika iman, jinai nyingi ambazo tunaziona hapa duniani, nyingi athari yake au sababu zake ni hasad. Na wallahi dhambi ya kwanza kubwa kutendeka duniani na hata mbinguni, chanzo chake ni hasad. Iblis alipomhusudu baba yetu Adam, Allah akamuelekeza na kumwagiza alipotoa amri ya kwamba asujudiwe Adam, qala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, sasa mimi ni bora kuliko yeye. Akamhusudu, ikawa ni sababu ya kufukuzwa na kuwekwa mbali na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa duniani nadhani mnasoma ndani ya surati Al-Maida habari ya Qabil na Habil, watoto wawili wa Nabiullahi Adam. Allah anasema watlu alayhim naba abnai Adama bilhaq idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannak. Subhanallah. Wasomee habari za watoto wawili wa Nabiullahi Adam pale walipojikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa imekubaliwa sadaka ya mmoja wao, mwingine haikukubaliwa. Anamwambia ndugu yake, nitakuua. Kosa langu nini? Kwa nini wewe umekubaliwa mimi sijakubaliwa? Haujatimiza vigezo. Innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin, Allah anakubali sadaka za watu ambao ni wacha Mungu. Kuwa mcha Mungu sadaka yako itakubaliwa. La aktulannak, nitakuua. Akamuua ndugu yake asijue hata namna ya kumzika mpaka alipopewa muongozo. Ndugu zangu katika imani, tukifuatilia matukio ambayo yametokea duniani kwa sababu ya hasadi ni mengi. Hata khalifa watatu Dhinnurain Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu wa arda ameuawa, na sababu ya kuuawa ni nini? Hasad. Abu Qatada anasema kuhusiana na Uthman radhiyallahu anhu, anasema ma qatalu Uthmana illa hasadan ala alkhilafa, walimuua Uthman sababu nini? Wamemhusudu katika khilafa na utawala aliopewa, wakataka kumtoa katika hiyo. Ndugu zangu katika iman, ilajul hasad, kama gonjwa ndiyo hili, athari yake na hatari yake ni hii. Sasa tunasalimika vipi na hili gonjwa la husda? Hapa ni muhimu, manake tumelijua tatizo, sasa ufumbuzi wake ni upi? Al-Imam Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullah ametaja tiba, ametaja mambo mengi karibu 10. Mimi sitokwambieni yote, nitakwambieni baadhi. Haya baadhi ukishikamana nayo yatakusaidia kwa uwezo wa Allah, utasalimika na gonjwa hili hatari. Jambo la kwanza, at-ta'awudhu billahi min sharrihi. Daima muombe Allah subhanahu wa ta'ala ulinzi. Allah kulinde, Allah kukinge na shari.
Mwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Katika mambo ambayo Uislamu umetufundisha katika kujikinga na shari zote ikiwemo na shari ya hasad, ukisoma surati al-Falaq, Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Tukithirishe sana kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia maneno yake Allah tabarak wa taala tukinge na shari za mahasidi, kwa sababu kama wanavyosema Waswahili, wewe waweza ukajiona umesalimika, lakini hasidi hana sababu. Wewe ukajiona kwamba sasa mimi nina nini, hata huko kunihusudu watanihusudu kitu gani, lakini kumbe kuna neema unayo mwenzio halali kwa sababu ya neema hiyo uliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo daima muombe Allah subhanahu wa ta'ala akukinge. Lakini sababu ya pili, takwa Allah, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kuhifadhi maamrisho na makatazo. Jitahidi kadiri ya uwezo wako, jiweke mbali na yale aliyokataza Allah, lakini jikurubishe na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekutaka uyafanye, kwa sababu ukifanya hivyo Allah jalla wa ala yatawallaka wa yahfadhuka, Allah atakusimamia na atakulinda. Na sababu ya tatu, as-sabru ala al-adu, kuwa na subra, kuwa mvumilivu juu ya adui yako huyo hasidi, na wala isitokee hata siku moja ukaihadithia nafsi yako kulipiza. Usilipize. Kwa nini? Mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu subira ni miongoni mwa sababu za kukingwa na shari za adui. Lakini jambo la nne, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu kubwa hii miongoni mwa sababu ambazo zinaondoa shari ya hasidi. Na jambo lingine, tajridu tauba, kutubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, mambo mengi yanayotusibu ni matokeo ya makosa tuliyoyafanya. Na hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema, wama asabatkum min musiba fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Mambo mengi, matatizo mengi, misukosuko mingi, misiba mingi inayokukuteni ni matokeo ya yale yaliyochumwa na mikono yenu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ya'fu an kathir, mengi anatusamehe. Kwa hiyo turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jengine ni kuficha neema ambazo Allah amekupa, ambazo unachelea watu wanaweza wakakuhusudu. Wakati mwingine ifiche neema. Takupa mfano. Nabiullah Yaqubu tulimtaja, wanasema wanawazuoni kwamba watoto wake walikuwa ni wazuri mno. Hata walipokuwa wanaondoka kipindi kile cha njaa, wanakwenda kutafuta chakula kwa ajili ya familia, aliwapa wasia akawaambiaje? Ya baniya la tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin mutafarriqa. Wanangu, uko muendako nachelea watu wasije wakawapiga hasad. Msiingie katika mlango mmoja, manake nyote mnaonekana, anaingia huyu kisha huyu kisha huyu. Ingieni katika milango tofauti tofauti. Katika mambo yamesemwa hapa, ahlul ilmi wanasema tunajifunza kuzificha neema zetu. Labda zile zinazoonekana huwezi kuzificha, lakini leo hii ndugu zangu katika imani, miongoni mwa matatizo ambayo tunayataka wenyewe na tunaleta wenyewe ni wachache sana ambao hatutangazi neema zetu. Leo mtu akiingia hotelini akaagiza chakula kizuri, kwanza kinapigwa picha, inawekwa status, inapelekwa mtandaoni. Kuna kitu fulani kimeongezeka nyumbani kwake, mpaka na watoto wake, nyumba yake, kitanda chake, sitting room yake, kila kitu leo hii tunaanika mtandaoni. Hivi unadhani kila anayetazama anapendezwa? Abadan. Sasa yanakuja yanakufika mambo, unabaki ukishangaa.
Moja katika namna ya kuhifadhi neema za Allah ni pamoja na kufanyaje? Na kuzificha kadri inavyowezekana. Sababu nyingine na ya mwisho katika hizi sababu za kujikinga na hasad, ambayo ni ngumu ila yule aliyewafikishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni itfa'u naril hasidi bil ihsani ilayhi, zima shari na moto wa hasidi kwa kumfanyia wema. Nyepesi hiyo. Yaani unajua kabisa huyu ndiye mbaya wangu, sheria inakwambia wewe mfanyie wema. Allah tabaraka wa taala katika surati Fussilat aya 34 mpaka 36 anasema Allah tabaraka wa taala, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa' billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim wama yulqaha illa alladhina sabaru wama yulqaha illa dhu hadhin adhim. Kuzuia shari ya mtu kwa kufanya wema, idfa billati hiya ahsan. Wewe usihadithie nafsi yako kumfanyia mabaya, mkabidhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wewe mfanyie mazuri. Haya mazuri yanafika pahala yanamfanya sasa anaona da, kweli huyu ni mtu wa ajabu, mimi kila nikimfanyia mabaya ananifanyia mazuri. Inapelekea kuuzima moto wa fitna. Mwisho, kwa sababu ya wakati, katika namna ya kujikinga au kujitibu na hasad, kwa sababu hili ni gonjwa lipo, kama alivyosema Mtume sallama, limekutambalieni gonjwa hili lipo katika jamii. Katika mambo ambayo Muislamu anatakiwa kuyajua ni pamoja na hizi ruqya za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tujitibu kwa ruqya za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bila shaka Muislamu yoyote ambaye anaswali swala tano atakuwa anaifahamu surati al-Fatiha, alaysa kadhalik? Si ndio? Sote tunajua surati al-Fatiha. Hii surati al-Fatiha ni a'dhamu suratin fi kitabillah, ni sura kubwa, sura tukufu katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni ruqya. Nadhani mnafahamu au mmepata kusikia kisa cha yule sahaba aliyemtibu mtu aliyekuwa amegongwa na mdudu mwenye sumu kupitia surati al-Fatiha. Kwa hiyo maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ni shifa. Kinachotakikana tu yaqini, kuwa na yaqini na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo waweza ukawa na utaratibu wa kujisomea surati al-Fatiha kwa lengo la kujitibu, lakini muawidhat, suratul Ikhlas, suratul Falaq, suratul Nas, zisome hizi wakati wa asubuhi, wakati wa usiku, unajipaka katika mwili wako. Waweza ukasoma katika maji ukapulizia, ukanywa, ukajipaka, biidhnillah, ni sababu ya shifa. Ayatul Kursi ambayo ni a'dhamu aya fi kitabillah, vile vile ni tiba hii na ni shifa ya maradhi yote alhisiyati wal ma'nawiyya, yenye kuonekana na yasiyoonekana. Isome sura hii kwa lengo la kujitibu. Lakini katika sunna, ruqya ya Jibril alayhi salatu wassalam aliyomfundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, bismillahi urqika min kulli da'in yu'dhika min sharri kulli nafsin au aini hasidin Allahu yashfik. Dua hizi yatakiwa tuzijue, tuwe tunajisomea, tunazisomea familia zetu, tunawasomea watoto wetu, ni sababu ya kujikinga na mambo mengi na mabalaa ikiwemo balaa la hasad. Lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuelekeza sahaba mmoja anaitwa Uthman ibn Abil As al-Thaqafi radhiyallahu anhu. Bwana huyu aliposilimu alianza kuumwa muda mrefu sana. Akamshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mimi tangu nimeingia katika Uislamu nina maradhi yameniandama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, dhaa yadaka ala alladhi ta'allama min jasadik, weka mkono wako pahala unapohisi maumivu katika mwili wako, kisha waqul bismillahi thalathan, sema bismillah bismillah bismillah, a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir, mara 7. Hii ni shifaa ya maradhi yote biidhnillah. Ahamu shay, uwe na yaqini na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho ndugu zangu katika iman, yatakikana tuziweke sawa imani zetu, tuzikomaze imani zetu na turidhike na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametugawia, na daima tukithirishe kunyenyekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia tuzitazame neema za Allah kwa jicho la mazingatio na kuzitambua, kwa sababu inawezekana maskini anamhusudu mwenye mali, kumbe yeye ana neema ambayo lau angelijua kwamba yule anayemhusudu ameikosa, angelisema ya Rabbi, hii inatosha. Lakini inawezekana wewe huna kazi, unamhusudu mwenye kazi, lakini kumbe kazi ile imemfanya yule bwana halali, hana amani, hana raha, na wewe unatamani ungeipata kazi hiyo, kumbe Allah amekuneemesha wewe kwa kutokukupa kazi ile, ndio maana unalala vizuri, unapata usingizi. Kwa hiyo tuzikague neema za Allah nyingi ambazo zimetuzunguka, itakuwa ni sababu ya kuweza kuzima hasadi zinazopatikana katika nyoyo zetu. Lakini ndugu zangu katika imani, daima tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atufanye ni watu ambao ni wenye shukurani. Tuwe ni katika wale ambao tukipata tunashukuru, lakini tukitahiniwa na kujaribiwa tunakuwa na subira, kwa sababu ndugu zangu, hana mafanikio mtu ambaye ataondoka hapa duniani hali ya kuwa anagonjwa hili la hasad. Hatari yake ni kubwa, kwa sababu inakwenda kula mema yake yote. Iyyakum wal hasad, Mtume anasema fa innal hasada yaakulu alhasanat kama taakulu an-naru alhatab. Chukueni tahadhari na gonjwa la hasad, kwa sababu husda ina tabia ya kula mema ya mtu kama vile moto unavyokula kuni. Amuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na shari za nafsi zetu na shari za viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala tunaowaona na tusiowaona. Lakini tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na fitna za waovu, atukinge Allah subhanahu wa ta'ala na shari za usiku na mchana. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe katika rehema zake na atujalie kuzishukuru, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala azihifadhi na azilinde neema ambazo ametupatia. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad, wa jazakumullahu khairan.